Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tupo hapa parokia ya Bikira Maria mama wa Fatima, na niko na miongoni mwa wanakwaya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tukiwa katika simanzi ya mwalimu wetu Faustini John Mtegeta. Baba, ningekukaribisha kidogo kwanza ujitambulishe wa kufahamu kwa jina lako
Tumwimbie Bwana.
katika roho na kweli.
Mimi naitwa Deogracius Felix Mhumbira. Wengi wanapenda kuniita Deo Mhumbira. Ninatokea parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda. Mimi ni mwimbaji na ni mpenzi sana wa kwaya.
Asante sana baba. Leo tunaona na tunashuhudia wazi kwamba ndugu yetu Mwalimu Faustini Mtegeta ametutoka na imekuwa simanzi kwa wanakwaya wote. Wewe binafsi katika maisha yake ni kipi ambacho pengine unaweza ukakikumbuka au ni yapi ambayo ulikutana nayo katika maisha yake na sasa leo unasema Mungu ampumzishe kwa amani?
Mara ya kwanza kabisa kuonana na Bwana Faustini Mtegeta ilikuwa mwaka 1990 ambapo tuliteuliwa kuunda kwaya ambayo ingeimba kwenye misa ya kipapa alipokuja Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Alikuwa ni mmojawapo kati ya wanakwaya waliokuwa wachangamfu sana. Sauti ya Tatu tulikuwa na watu wengi sana ambao nilikuwa machachari na wengi sasa hivi wameishia kuwa walimu, na kwa kweli tulifahamiana naye, na wakati huo yeye alikuwa hajawa mwalimu bado, isipokuwa alikuwa chini ya usimamizi wa Mwalimu Msike na Mwalimu Mujwahuki. Na kulikuwa na wakati alikuwa anapenda sana kusemezana na Mwalimu Mujwahuki kwamba mwalimu, mimi nitajitahidi mpaka nije niwe mtunzi mzuri kama wewe. Na kwa kweli bidii yake tuliiona. Baada ya muda kweli tukaanza kupata nyimbo za Mwalimu Mtegeta, kitu ambacho mimi sikushangaa kwa sababu niliona kabisa ni mtu anatimiza ile ahadi yake. Baada ya hapo mimi niliondoka na kwenda kuishi Arusha, lakini tukaendelea kuwasiliana hapa na pale, na mara nyingi alikuwa akinitumia nyimbo zake na tulikuwa tunaziimba kule. Na niliporudi Dar es Salaam tukashirikiana naye sana kwenye kwaya ya Ukwakata Ndogo. Mpaka hapo majuzi ambapo alipofikwa na mauti, bado tulikuwa naye tukishauriana kwa namna gani tunaweza tukainyanyua vizuri hii kwaya yetu na uimbaji kwa ujumla katika jimbo letu na katika nchi yetu yote ya Tanzania. Mara ya mwisho mimi kuonana naye uso kwa uso tulikuwa kwenye maombolezo ya kifo cha mwanakwaya mwenzetu dada Happiness. Tuliongea kidogo basi alafu tukaachana. Tangu wakati huo basi sikuonana naye tena mpaka juzi nilipopata taarifa ya kifo chake.
Na ni kweli Mwalimu Mtegeta sasa ametutoka, na mengi umeyazungumzia tangu unakutana naye miaka hiyo ya 90, na hamu yake ya utunzi uliishuhudia pia na ukawa haustaajabu kuona anatunga. Je, katika nyimbo mbalimbali ambazo amezitunga ni ipi ambayo pengine kwako hatuwezi kusema unaipenda sana, lakini itabaki kuwa tungo ambayo inatukumbusha kwamba Mwalimu Mtegeta aliandika wimbo?
Mwalimu Mtegeta mpaka yeye mwenyewe nilimwambia kwamba wimbo wake ulionigusa ni makusudi ya moyo wake. Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa vizazi na vizazi. Huo ni wimbo ambao nilimwambia mara nyingi sana kwamba bwana wewe tunga nyimbo zote, mpaka sasa hivi bado mimi huo ndio umenigusa kweli kweli. Na kweli kabisa niliposikia habari za kifo chake, huo wimbo uliendelea kuimba kichwani kwangu mara kwa mara. Pamoja na kwamba nazifahamu nyingine nyingi, lakini huo bado ndio wimbo ambao nikisema Mtegeta kitu kinachokuja ndio hicho.
Naam, ni kweli makusudi ya moyo wake, na ndivyo ambavyo Mungu ameamua kuwa yawe hivyo. Tumehudhuria wanakwaya mbalimbali wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni kuonyesha kwamba kweli tumeguswa na hili. Lakini je, wewe una maoni gani na ushauri kwa wanakwaya ambao wote leo tumeonekana tukishirikiana kwa pamoja, hasa tunapoona mwenzetu ameondoka na sisi tupo bado tunaendelea na utume huu?
Mwenyekiti wetu wa UKWAKATA jimbo amelizungumzia. Faustini alikuwa ni mtu wa watu. Aliposema kwamba ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa watu kweli. Yaani ni mtu ambaye alikuwa tayari wakati wote kujitoa kwa ajili ya wanakwaya wengine. Ni mtu ambaye sio ajabu kweli kukitokea shida ya mwanakwaya mmoja kumuona. Yaani utamuona kwamba huyu hapa. Nakumbuka mwaka juzi niliugua, akasikia habari, akaja mbio, tukapishana njiani, kumbe mimi nimechukuliwa na ambulance nimekwenda mahali pengine. Lakini tayari alikuwa ameshafika kule kuniangalia. Kwa hiyo ni vitu kama hiyo, ni mtu ambaye anapenda kushiriki katika shida na raha za wenzake. Hicho ndio ambacho mimi kwa kweli nimejifunza, pamoja na umahiri wake katika mziki na kadhalika, hayo tunayategemea, lakini kweli tumejifunza kutokana na ile utayari wake kushiriki katika shida na raha za wenzake.
Asante sana, nikushukuru sana baba kwa yote ambayo umeelezea, na nikutakie siku njema na tuendelee kumwombea mpendwa wetu.
Amina.
Amina.